Juu mimi ni daktari na mimi sio mganga. So ukisema mimi ni mganga utakuwa umekosea.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi tungekuwa tumefika mahala hapo. And guys, tafadhali kama huja subscribe, ensure you subscribe. Be very sure that you subscribe tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida, ladies and gentlemen, niko na director wangu wa power anajulikana kama Repi Paul, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Tuko maeneo ya Pipeline. Sasa hivi ni mida ya saa 5 usiku. Director, sijui kama unaweza focus na hii simu vizuri ionekane ni saa 5 ya usiku, mpenzi mtazamaji.
Izime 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 iishi kwa screen.
Hebu nionyeshe vile ambavyo director ananiambia. Ni saa 5 na 44. Inaonekana, director?
Inaonekana vizuri tena sana.
So ladies and gentlemen, imenilazimu nikuje hapa manake RK hajakuwa akizungumza tangu ile siku ambayo alikuwa amekosana na daktari, na mimi nikasema ya kwamba kama daktari na Mary wamepiga gumzo wakasikizana, RK anaenda kutibiwa, mbona mimi nisiende pale niwaletee picha za moja kwa moja daktari mkali akifanya maneno pale, eh? So daktari ako pale ile sehemu nyingine pale. Nataka niende nipige gumzo naye kidogo pale, kisha baadaye tuingie kwa nyumba ya ndugu yetu RK, ukipenda unamuita Hassan, na tusikie mambo yatakuwaje. Anyway, ensure you subscribe kindly. Unaona sasa sijalala maze, napiga shughuli hadi usiku. Kutoka hapo imagine itakuwa saa ngapi, eh? Lakini sasa uzuri wa Pipeline ni kwamba watu wamejaa zaidi ya kujaa, eh? Ni saa 5 lakini bado watu wako. Daktari, mambo vipi?
Niko poa, niko salama, labda wewe.
Uko salama? Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Na naona uko na furaha sana.
Eh. Leo niko na furaha.
Mm.
Manake unajua mafans wamekasirika zaidi ya kukasirika, wanasema kwamba mimi nafuatilia yule kijana na simsaidii, ndio maana ukanipigia simu ukaniambia leo kuna shughuli, nikasema acha nije hata kama ni usiku wa manane, nihakikisha kwamba nimewaletea mafans picha za moja kwa moja ukitibu ndugu yetu pale.
Nimeshangaa.
Kulienda vipi hadi ukaamua kumfanya bubu jamani?
Niliona yule mjamaa ni kama ananitishia maisha na mimi sipendi mtu mwenye tunapimana na yeye nguvu. So tukipimana na yeye nguvu, nitakuonyesha nguvu zangu ziko wapi na wewe unionyeshe.
Kazi yako inafanyika kivipi? Unajua it happened just in a miraculous way, like I didn't expect it to happen that way. Nilishtukia tu jamaa anatema mate, anamwaga mate hapo, asemi tena, aongei tena.
Kazi siwezi kuambia mimi nafanya kazi nikitumia madawa. Kazi yangu mimi tunaweza kuwa na wewe hivi, nishike vitu zangu tu kwa mfuko, hata hiyo mkono yako ifunjike ama hiyo mkono ikwame.
Na siku baya, na siku baya, nasikia watu wamelala, mpenzi mtazamaji, sauti zingine hapo itabidi umenyamazia tu. Na nikuulize swali, watu wengi wamekuwa wakiuliza kwenye comment section, wewe ni mganga ama wewe ni daktari?
Okay. Hii kitu nimekuwa nikirudia rudia.
Jamani, hebu angalia kamera. Director, nataka uface daktari peke yake. Hiyo watu wamekuwa wakiniuliza sana hilo swali, wewe ni mganga ama wewe ni daktari?
So hiyo kitu nimekuwa nimerudia rudia, mimi nasema sio mganga na mimi ni daktari mkali. Sio mwenye anasema mimi ni mganga anakosea.
Tofauti yako na mganga ni ipi, daktari?
Najua mganga, ukienda kwa mganga kutibu, kuna mavitu anakupatia. Na mimi ukikuja kwangu nikutibu, hakuna kitu naweza kupatia. Upola ni kuweka kwa kioo. Tu uonekane kwa kioo, mababu wakubali kukutibu.
So wewe kana kwamba hakuna dawa ambayo unampa mtu.
Zina dawa ambayo naweza kupatia mtu.
Alright, ladies and gentlemen, director hachana na wao wafanye mawili matatu, lakini isiwe ni mpenzi wa mtu. Mimi kama nitaitiwa kazi ya kuleta video za moja kwa moja pale bana, sitakosa kufika pale. Director, ungependa kusema aje?
Mi nagotea tu sana. Watu wengi wananiambia Ray manzi umepotelea wapi bana, namba ya daktari utupei. Sijui ni nani ashai text huyo manzi nikakosa kumpea namba. Namba iko pale hivyo kwa about. Mi ukinitext, mi nitakutumia namba. Time yote umekuwa ukiniomba namba, Ray nitumie namba ya doctor bana, kuna mtu ananiitisha, mi nakupea direct. Sijui kwa nini wanasema tu sijui siwapei namba manzi na daktari.
Yule beshte yako ya yes ametibiwa?
Ah, wewe ashamaliziwa bro. Ashamaliziwa, sijui kama anaweza mtaja ama anaweza sikia vibaya akiwa hivyo juu ile story yake pia.
Usitaje jina, alikataa jina. Daktari, Ray aliniambia kuna mtu alikuwa inji gani ile ulimtibu?
Mm. Nimetibu watu inji mingi. So sijui
Huyu wa juzi mwenye Ray aliniambia.
Huyu alikuwa US.
Alikuwa na shida gani?
Ni shida ambayo siwezi ongea hapa.
Anyway, hiyo ni mambo ya daktari na Ray. Anyway guys, thank you for watching this video and ensure you subscribe to 300,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Wajua mimi nawaletea picha za moja kwa moja, hakuna kitu ambacho kinafanyika nyuma ya kisogo pale bila nyinyi kuona. Mimi nawaletea zote vile zinavyotendeka. Daktari, naomba uniongoze.
So, acha tuende hivi. Tuona huyo Mary alikuwa amenipigia simu. Tukazungumza na yeye mambo mbili tatu. So acha tuende tuone vile kutaenda.
Daktari, so mtu akikuja kwako akwambie nataka unifungie bibi yangu, asipanulie mtu, unaweza fanya hiyo shughuli yote yani?
Hiyo shughuli unaifanya.
Guys, tuko kwa ile room moja pale imeandikwa G 231. Director, imeandikwa nini?
G 231.
Ni director wangu amesema hivyo, si mimi, lakini anapenda kunifanya niwe na furaha wakati ambapo nimekasirika. Hodi.
Karibu.
Mary, I'm so happy to meet you here. Uko salama?
Kwa salama.
How is everything? Mambo yakoje?
Watu sawa.
Mambo yako sawa? Umeingia kwako?
Kwa kwangu.
Unalalanga hapa ama ni juu ya mpenzi wako ni mgonjwa kidogo?
Niko home bado.
Mary, unaona vile mimi nawashughulikia? Sasa ni saa ngapi, Mary?
Saa 5 50.
na ngapi? Imagine, ladies and gentlemen, vile ambavyo nimewaambia, imagine. Sasa hivi ni saa 5 na 50. Mimi nimesema ya kwamba jamani, mpenzi mtazamaji, hii story mimi ndo nilianza nayo na sitaiachilia vile ambavyo nilikuwa nimewaambia awali kwa ile ama kwa hii video. Pale sehemu nyingine pale ndugu yetu RK yupo pale, yupo vile vile. Daktari ameamua kuja kumsaidia. Sijui mbona tumesimama, tuombe kidogo ndo tukae, ama hutaki kutuambia karibu kwenye kiti?
Kiti. Karibu tu.
Mary jamani, umechanganyikiwa? Naomba mfunike mtoto vizuri. Kuja ufunike mtoto tafadhali. Mtoto mdogo, this is a minority, sitaki aonekane kwenye kamera. Tukiwa kwenye shughuli ya kusaidia babake. Naomba mfunike asije akaonekana tafadhali. Director asionekane. Director, ensure mtoto asionekane. Tumesikizana? Akionekana kazi inafanya nini?
Kazi inakatika.
Kazi inaisha. Director, naomba ufocus na ndugu yetu hapo. Ako vile vile. Amekuwa hivyo kwa muda wa siku mbili ama siku mbili. In fact, ladies and gentlemen, I went with my director Ray mpaka Penda Hospital. Surprisingly, tuliuliza what happened. Tuliambiwa aje, director?
Ile kitu tuliambiwa pale.
Just say it out vile tuliambiwa.
Hakuna kitu inaonekana kabisa na hiyo ugonjwa haiwezi tibika.
So ladies and gentlemen, director leo anaongea vitu. Anyway, like, ladies and gentlemen, hata kama tuko kwenye msiba, wajua lazima tucheke kidogo, eh? Director, umesema vipi?
Haiwezi tibika.
Director, tusikie ukiniambia vitu zingine. Anyway, walituambia kwamba ugonjwa ambao umekumba jamaa wetu pale hautatibika. Anyway, so ikabidi tumemleta hadi kwake pale, majamaa ambao walikuwa nguvu pale chini, tukawapea kakitu kadogo tu, wakatusaidia kama ndugu zao. Jamaa akabebwa hobela hobela, akawekwa kwenye kitanda chake pale. Mimi nikapigia mpenzi wake Mary, akaja. Mary, ile siku ulikuwa umeepa, kwa nini ulikuwa umefanya vile?
Ni kustuka tu.
Unaepa, unaacha bwanako kwenye taabu.
Nilirudi. Acha tuseme si nilirudi. Si mnaniona nilirudi.
Jamaa nakula vizuri, sio?
Kukula ni kidogo kidogo tu.
Lakini I'm so happy to see him. Hakuna ile ama yale mate ambayo alikuwa anamwagika kwenye mdomo pale, unajua. I was like, kwani jamaa wetu amegeuka akawa wazimu vipi jamani?
Ako sawa, saizi ako sawa.
Kwa sasa yupo salama, sio?
Ako sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Daktari.
Yeah.
Hey. Wajua, naweza sema sijui uko na nguvu gani, manake sijui zinatokea wapi, ila umeniambia kwamba wewe si mganga na umekuwa ukiinsist hivyo na watazamaji pale wa hizi video ambazo huwa tunaweka pale mtandao wa YouTube wanasema kwamba huyu mganga aenda aroge mtu. Ungependa kuambiaje wale ambao wanasema wewe ni mganga na unaenda kuroga mtu labda?
So, kitu naweza waambia, acha wachunge matamshi yao. Wakiandika comment huko, wache kusema mimi ni mganga. Juu mimi ni daktari na mimi sio mganga. So ukisema mimi ni mganga, utakuwa umekosea. Kama.